AMKA na BBC asubuhi ya leo.
There is a lot of concern with the extra armored personnel carriers and tanks on the streets, with more soldiers, with the cutting of the internet.
Mtandao wa internet wazimwa kwa siku ya pili nchini Myanmar, huku jeshi nchini humo likijinasibu ya kwamba mambo yanaelekea kuwa shwari baada ya siku kadhaa za maandamano. Wanasheria wa chama cha NUP wapanga kwenda mahakama kuu nchini Uganda kudai kuachiliwa kwa wanakamati wa kampeni za uchaguzi walionyimwa dhamana na mahakama ya kijeshi. Naye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amteua waziri mkuu mpya baada ya mgogoro wa kiuongozi katika serikali ya muungano. Wananchi wameupokeaje uteuzi huo?
Kama tuyaona mabadiliko kufatana na maneno ya kumaliza vita na mauaji na ukimbizi kwetu este pale kabisa kwetu hatuyaona kama mabadiliko inaingia.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tutaangazia umuhimu wa shirika la biashara duniani WTO kwa mataifa ya Afrika kibiashara. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina Mziwanda. Mtandao wa internet umezimwa kwa siku ya pili mfululizo nchini Myanmar, huku idadi kubwa ya vikosi vya usalama vikiendelea kufanya doria katika mitaa ya miji mikubwa ya nchi hiyo. Lakini shirika la Umoja Mataifa limelaani vikali kitendo cha kuzimwa kwa intaneti nchini humo, huku akisema kuwa kinadhoofisha kanuni za demokrasia. Hata hivyo, mwandishi maarufu wa shirika la Umoja Mataifa nchini Myanmar Tom Roberts amesema kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa maelfu ya waandamanaji hasa vijana. Aidha, jeshi la Myanmar limewaonya waandamanaji wanaopinga mapinduzi kote nchini humo kwamba huenda wakakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 jela wakizuia vikosi vya jeshi. Kilipuzi kilichotelekezwa na kundi la wahalifu kimewaua watoto wasiopungua 6 na kujeruhi wengine kadhaa katika kijiji cha Magmani Didi jimboni Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria. Watoto hao waliokwenda kutafuta kuni waliokota kifaa hicho kama chuma chakavu, na baada ya muda mfupi kifaa hicho kiliwalipukia. Hata hivyo, eneo hilo linakabiliwa na ukosefu mkubwa wa usalama, huku vikosi vya usalama vikifanya operesheni dhidi ya magenge ya wahalifu wenye silaha. Taarifa ya Ishaq Khalid inawasilishwa na Esther Lwambano.
Kifaa hicho kinachoshukiwa kuwa guruneti kililipuka wakati watoto wenye umri kati ya miaka 8 na 12 walipoiokota kimakosa walipokuwa wakienda kutafuta kuni. Akizungumza na BBC, mzazi wa watoto wanne kati ya watoto waliouawa amesema kuwa amehuzunishwa na kitendo hicho na ni pigo kubwa kwake kwa kupoteza watoto wanne kwa wakati mmoja. Hata hivyo, kamishna wa jimbo la Zamfara Abubakar Dauran amesema kuwa kifaa hicho huenda kiliachwa na vikosi vya usalama kufuatia operesheni za hivi karibuni dhidi ya magenge ya wahalifu wenye silaha katika eneo hilo.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa maambukizi ya virusi vya korona kote duniani yamepungua kwa wiki 5 mfululizo. WHO imeongeza kuwa idadi ya maambukizi mapya kwa sasa ni milioni 2 kwa wiki moja ikilinganishwa na mwanzoni mwa mwaka ambayo kwa wiki moja maambukizi mapya yalikuwa milioni 5. Hata hivyo, shirika hilo pia limetoa idhini ya matumizi ya dharura kwa chanjo dhidi ya korona ya AstraZeneca inayotengenezwa nchini India na Korea Kusini. Na hatimaye ni kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo amesema kuwa kipaumbele chake cha kwanza kitakuwa ni kukabiliana na janga la korona. Bi Okonjo ameongeza kuwa haikubaliki kuona tofauti kati ya viwango vya chanjo kati ya nchi tajiri na maskini, na kusisitiza kuwa chanjo na matibabu mengine yanapaswa kupatikana kwa usawa na kwa bei nafuu. Hii ni BBC.
Habari za ulimwengu zimesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa huko Zanzibar tusikiliza kupitia Zenji FM. Matangazo haya yanasikika vile vile kupitia West FM. Nchini Tanzania matangazo ya AMKA na BBC unasikia kupitia Radio 5 mjini Arusha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mtandao wa internet umezimwa kwa siku ya pili nchini Myanmar, huku jeshi nchini humo likijinasibu ya kwamba mambo yanaelekea kuwa shwari baada ya siku kadhaa za maandamano kutokana na mapinduzi ya kijeshi.
Kampuni moja kubwa ya mtandao kutoka nchini Uingereza, NetBlocks, imeripoti hasara ya mamilioni ya dola kutokana na uzimwaji huo. Hii ni mara ya nne kuzimwa kwa mtandao wa internet nchini humo, huku serikali ya kijeshi ikilenga kuzuia maandamano pamoja na upinzani. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Risasi za moto zinatumika kuwatawanya waandamanaji. Hapo awali viongozi wa jeshi walitangaza adhabu kali kwa wale wote wanaopinga viongozi wa mapinduzi, ishara kwamba kuzimwa kwingine kwa mtandao kulikuwa karibu, baada ya mtoa huduma wa mtandao kuiambia BBC kuwa upatikanaji wa mtandao unazuiliwa. Kuzimwa kwa hivi karibuni kunafuata mtindo uliolenga kuvuruga kuendelea kwa upinzani dhidi ya mapinduzi ambayo yalipindua viongozi waliochaguliwa, akiwemo mpigania demokrasia wa muda mrefu Aung San Suu Kyi ambaye bado yupo kizuizini. Murray Hiebert ni mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka nchini Myanmar. Anasema nchi ipo kwenye taharuki kubwa kwa sasa.
There is a lot of concern with
Kuna wasiwasi mkubwa, na sasa wanajeshi wakiwa na silaha za kivita wamesambaa kila kona ya nchi. Pamoja na kufungwa kwa huduma ya intaneti, kuna sheria mpya kandamizi ambazo zimeanzishwa zilizokuwepo miaka ile jeshi lilipokuwa madarakani. Nadhani wachambuzi wengi wanatarajia kuwa kutakuwa na aina fulani ya ukandamizaji wakati fulani hivi karibuni.
sometime soon.
Msambazaji mkuu wa internet amesema kwa sasa hatotoa tena orodha ya mitandao iliyozimwa baada ya kufanyika hivyo kwa Facebook, Twitter pamoja na Instagram, na kusema ya kwamba kwa sasa kipaumbele kikubwa ni usalama wa wafanyakazi. Jeshi limeendelea kushikilia maeneo mengi na kuwaondoa askari polisi waliokuwepo hapo kabla. Uwepo wa jeshi unakuwa katika maeneo mengi ya kimkakati. Siku ya Jumatatu, wakili wa Bi Suu Kyi amesema kiongozi huyo atazuiliwa kwa siku 2 zaidi na kisha kufunguliwa mashtaka.
Tuelekee nchini Uganda ambako wanasheria wa chama cha NUP leo wanapanga kwenda mahakama kuu baada ya wanakamati 36 wa kampeni za uchaguzi wa rais wa Bwana Robert Kyagulanyi kukataliwa dhamana mahakama ya kijeshi. Chama cha NUP kinapinga mahakama ya kijeshi kuwafungulia mashtaka katika mahakama ya kijeshi wakati wao ni raia wa kawaida na wamewapandikizia risasi nne, kesi ya risasi nne na bunduki moja watu 49. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Wanakamati 36 wa kampeni za aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, akiwemo mkuu wa walinzi wake Edward Sebufu maarufu Eddie Mutwe na msanii mwenzake anayeshirikiana naye katika mziki Ali Bukeni maarufu Nubian Li, wamekataliwa na mahakama ya kijeshi mjini Kampala jana. Majuma mawili yaliyopita, wanasheria wa chama cha NUP waliwasilisha ombi katika mahakama ya kijeshi kuomba dhamana ya wafuasi wao 49, lakini mahakama iliwapatia dhamana 13 na wengine kusubiri hadi jana tarehe 15. Mwenyekiti wa mahakama hiyo Jenerali Andrew Gutti alidai serikali ina mashaka na watuhumiwa, kama wakipewa dhamana wanaweza kuendelea na njama zao za uhaini, anaelezea wakili wa NUP Anthony Wameri.
Walisema iko serikali alifanya affidavit, alisema watu hii wako violent, wanataka kupiga jeshi na serikali ya Uganda Police, lakini hiyo ni uongo. Lakini koti ilisema imekataa kuwapatia bail kwa juu ya hiyo.
Sasa wanasheria wa chama cha NUP wanatarajiwa kuwasilisha ombi mahakama kuu leo kupinga maamuzi ya mahakama ya kijeshi, anaelezea tena Anthony Wameri.
Tuko na kesi ingine High Court Kampala Civil Division. Tunataka koti ile ya High Court ifanye declaration kutry watu hawa kwa court martial. Hiyo ni mbaya kwa sheria yetu. Sasa tunaenda kwa court tomorrow or 18th.
Wanakamati wa Robert Kyagulanyi walikamatwa mwaka jana mwezi wa Desemba wakati Bobi Wine na wanakamati wake wakielekea kwenye kampeni kisiwa cha Kalangala. Walizuiliwa na jeshi la UPDF na polisi na kuwakamata wafuasi hao na kumrudisha Kyagulanyi nyumbani kwake kwa helikopta ya jeshi. Baadaye walifunguliwa mashtaka ya kueneza maambukizi ya virusi vya korona, makosa waliyoyakataa kwenye mahakama ya mwanzo mjini Masaka, kusini magharibi mwa Uganda. Mahakama ya mwanzo iliwapatia dhamana, lakini walikataliwa kutoka gerezani na kupelekwa moja kwa moja mahakama ya kijeshi mjini Kampala na kufunguliwa mashtaka ya uhaini ya kupatikana na silaha pamoja na risasi.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amemteua waziri mkuu mpya baada ya kujiuzulu kwa waziri Sylvestre Ilunkamba na serikali yake mwishoni mwa mwezi wa Januari, kisha kuibuka kwa mgogoro wa kiuongozi katika serikali ya muungano na mtangulizi wake Joseph Kabila Kabange. Michael Sama ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya madini ya serikali jimboni Katanga ana jukumu sasa la kuunda serikali yake ambayo inapaswa kuapishwa mnamo mwezi wa Machi. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbeleti Msoshi na taarifa zaidi.
Ingawa ni majina ya wanasiasa maarufu kama Moise Katumbi, Bahati Lukwebo na Jean-Pierre Bemba ndo zilikuwa na tajwa zaidi, Rais Tshisekedi amemteua kijana wa miaka 43 kama waziri mkuu. Ni Bwana Jean-Michel Sama Lukonde Kenge ndo waziri mkuu mpya ambaye ataongoza serikali ya muungano mpya wa kisiasa wa Rais Tshisekedi. Michel Sama Lukonde hakukuwa maarufu kabisa. Waziri mkuu mpya alikuwa kiongozi mkuu wa kampuni ya serikali ya madini maarufu Gécamines. Katika mkutano wa waandishi wa habari kisha yeye kuteuliwa, waziri mkuu aliahidi kufanya usalama mashariki mwa Kongo kama kipaumbele cha kwanza.
Raia wa DRC wanataka zaidi usalama, hususan sehemu ya mashariki na Katanga. Mbali na hiyo, raia wa Kongo wanataka kuishi maisha mazuri. Mambo mengine tutafuatilia zaidi ni miradi ya maendeleo, kupambana na ufisadi na swala la haki.
Kwa mujibu wa Nicole Kavira, msimamizi wa kundi la raia wa mashariki walioathirika na vita, kitu anasubiri kwake ni kutekeleza yale aliyoahidi, kwani raia wa eneo hilo wamechoka na ahadi zisizotekelezwa.
Nomination paka pale haiyakuwa kitu kipya katika maisha yetu. Sie waneza nome kijana wa, kama tu yaona mabadiliko kufatana na maneno ya kumaliza vita na mauaji na ukimbizi kwetu este pale kabisa kwetu hatuyaona kama mabadiliko inaingia.
Kwa mujibu wa shirika la kupambana ufisadi nchini maarufu Likoko, waziri mkuu huyu ambaye ameahidi pia kufanya vita dhidi rushwa kama imoja vipaumbele. Kwa mujibu wa Ernest Mparero, kiongozi wa shirika hilo, kulingana na miaka yake na hali ya nchi itakuwa vigumu kwake kutumika kazi katika uhuru.
Shukuru sana kuona president wa Kongo amemchagua waziri, lakini tunaogopa sana kuona kama huyo waziri mkuu wa Kongo hatakuwa na mamlaka hata moja. Wamemchagua ni kijana ndio, lakini hana experience ya kuconduire gouvernement ya Kongo mwa hii situation économique politique tuko nayo.
Waziri huyu mkuu mpya mwenye chukua nafasi ya Sylvestre Ilunkamba ambaye alijiuzulu tarehe 29 Januari ana siku 30 ya kutafuta mawaziri wake ambao wanapaswa kuwakilisha programu yao bungeni tarehe 15 Mechi.
Naam, asante Mbeleti Msoshi, na moja kwa moja na kupeleka viwanjani kwa huyu bwana David Nkya.
Yes.
Unani?
Asante Regina Mziwanda.
Ndio.
Bibi. Na bila shaka ubuheri wa afya msikilizaji.
Ala.
Tuanze kuangazia matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, ambapo West Ham United imeichapa Sheffield United 3-0 ikienda mpaka nafasi ya 5 ikiwa na alama 42, ambapo pia Chelsea imekunguta Newcastle 2-0 na kufanikiwa kupanda mpaka nafasi ya 4 na alama 42 pia.
Alhamdulillah.
Pale Ujerumani, mabingwa Bayern Munich ikashangaza wengi baada ya kulazimishwa sare ya 3-3 katika uwanja wake nyumbani dhidi ya vibonde Arminia Bielefeld. Leo usiku basi kutakuwa na michezo kadhaa ya klabu bingwa barani Ulaya, Barcelona ikikipiga na PSG pale Camp Nou, huku RB Leipzig ya Ujerumani kikiwasha na Liverpool. Kwingineko, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema hakuna mtu anayepaswa kuwa na wasiwasi juu yake wakati akipuuzia uvumi wa mitandaoni kwamba anataka kuondoka klabuni hapo. Mabingwa hao watetezi walipoteza mchezo wa tatu wa ligi mfululizo wakati walipopokea kichapo kutoka kwa Leicester City siku ya Jumatano ya Jumamosi kwa magoli 3-1. Hata hivyo, wachambuzi wa soka wanasema sababu kubwa ya Liverpool kufanya vibaya ni kutokana na kukosa baadhi ya nyota wake. Kwingineko, bingwa wa zamani wa michuano ya Australian Open Rafael Nadal pamoja na mkali nambari 4 duniani Dani Medvedev wamefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Australian Open huko mjini Melbourne. Nadal ameshinda kwa seti 6-3, 6-4, 6-2 katika mchezo uliokuwa vuta nikuvute dhidi ya Fabio Fognini. Na kwa ufupi kabisa, tetesi za soka Regina, kiungo wa Hispania Dani Ceballos na ataigharimu Arsenal paundi milioni 22 ikiwa inataka kumnunua moja kwa moja kutoka Real de Madrid.
Naam.
Kwingineko, kocha wa Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino anamuinda aliyekuwa mlinda mlango wake wa Tottenham Hugo Lloris. Sasa Regina, kabla sijaondoka, eti vile ulivyotulia hapo, mtu hawezi kuamini kwamba ulishawahi kubuni namba za vocha zikakugomea.
Naam. Aya, hapana.